Haleluya. Walioandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima, haleluya. Walio na uhakika kwamba nyumbani kwao ni mbinguni, piga makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na kaka mmoja hapa, nikamuuliza kwa udadisi tu, nikamwambia vipi haya mahubiri haya yanaingia kweli moyoni? Yeye kwa upande wake akaniambia hivi, hivi ni vitu vipya vimeshuka kutoka mbinguni. Hii ni mana. Kula mana, kula mana. Baba zetu walikula mana jangwani, iko mana yetu na hii ndio tunaikula sasa hivi. Piga makofi na vigelegele tena. Bishop hapa nitaka kumuingilia kidogo, akasema watu wanasikiliza sana mbali. Nina message ya Marekani hapa, uko juu, iko hapa, watu wanafuatilia mahubiri yetu. Kwa hiyo nyewe waimbaji mnaonekana Marekani, piga makofi na kigelegele. Usifikiri wewe ni wa Kalela tu, wewe ni wa mbinguni. Lazima watu wajue wako watu wa mbinguni Kalela. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki ya Pentekosti. Wiki ya Pentekosti sio kwamba ndio Pentekosti itafanyika tarehe 24. Ilishafanyika, tuko ndani ya Pentekosti. Kwa hiyo sasa hivi huyo Pentekosti huyo anatufunulia siri ambazo hatujawahi kuzisikia. Anatupa maandiko ambayo wakati unasoma ulikuwa unapita tu uelewi. Sasa yeye anayafunua, anatupa na nyama juu yake, anaweka pumzi juu yake, anaweka pumzi ya uhai, alafu neno linafanyika mwili na linafanyika nguvu za Mungu. Hatimaye na sisi tunaimarishwa katika hilo neno, tunaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuombe. Nataka tuombe sana kwa ajili ya watu wenye magonjwa. Lakini ndugu zangu, nina jambo tofauti kidogo. Ujumbe wangu wa leo, kabla ya kuombea wagonjwa, nimesema tangu zamani, mimi nataka muujiza mkubwa mmoja wa kuingia mbinguni. Alafu haya mengine haya tutazidishiwa. Naomba mnisikilize wote, mnasikiliza Isaya Kapagi TV. Ninawapenda sana. Natamani tupate muujiza mkubwa wa kuingia mbinguni. Sasa basi, jioni yetu ya leo tuna ujumbe mahususi: ufahamu ugonjwa mbaya na wa hatari utakao kutesa milele. Ufahamu ugonjwa mbaya na wa hatari utakao kutesa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kuna magonjwa ndugu zangu. Ukienda Muhimbili, ukienda hospitali za rufaa, unakuta kuna watu wanaugua kansa ya ziwa na anakatwa ziwa lote linaondoka. Ni kansa ya ziwa. Pale Dar es Salaam jirani yangu amekatwa miguu yote miwili kwenye magoti yote miwili kwa sababu ya kansa. Kansa ni ugonjwa mbaya sana. Kansa inawaumiza watu. Ndugu zangu, kansa ni ugonjwa usioponywa, usioponyeka kirahisi. Watu wengi wenye kansa wanaugua, wananuka. Unaweza kumkuta mtu ana kansa ya kizazi, anatoa harufu chafu, ana ugonjwa wa kansa. Ana Ya mguu, ana maumivu makali, na unaweza kumwonea huruma, ana ugonjwa wa kansa. Nisikilize vizuri, ukimtazama namna hii utamwonea huruma. Nenda kwenye mahospitali makubwa, tembelea siku moja, ni huduma yetu pia. Nilikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Nenda kawaone wagonjwa wa kansa, wanatisha, wana majuto, wana masononeko, wanatamani siku moja wapone, wengine wanatamani wafe kabisa kwa sababu ya kansa. Ndugu yangu unayenisikiliza, uko ugonjwa mbaya zaidi ya kansa. Kuna ugonjwa mbaya zaidi ya kansa, tutauangalia leo. Ugonjwa huu ni ugonjwa ambao kila mwanadamu mwenye pumzi ya Mungu aliyeumbwa na Mungu ni lazima ugonjwa huu aupate ikiwa hatakuwa na Bwana Yesu. Kama maisha yako yatakuwa mbali na Yesu, ugonjwa huu mbaya kuliko kansa utakupata bila shaka. Naongea na wewe sasa hivi. Kuna wenzetu wana huu ugonjwa unawatesa na hawaoni njia mahali pa kutokea. Kuna mlango mmoja tu wa kuingia kwenye huo ugonjwa, kwenye hilo tatizo. Hakuna mlango mwingine wa kutoka. Watu wanaendelea kuumwa huo ugonjwa milele na hawatatoka. Ukiwa ndani ya Yesu utakuwa umepona. Mmesikia? Kuna watu wana magonjwa ya kisukari. Ukiwa na ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa hatari sana. Utaweza kuumwa kidonda na kidonda kikaendelea kunuka na kisipone. Ukiwa na kisukari unaambiwa hakuna kula chakula hiki, usile hiki, usile hiki. Unawekewa mipaka, hiki usionje, hiki usionje, usile hiki, mafuta usiweke kwenye chai, kwenye chakula, sukari usiweke, masharti mengi. Ni ugonjwa mbaya sana wa kisukari, lakini kuna ugonjwa zaidi ya kisukari. Kuna ugonjwa wa pressure. Kuna pressure ya kupanda inaitwa high blood pressure. Kuna pressure ya kushuka inaitwa low blood pressure. Watu wanaugua pressure. Ukiingia kulala namna hii unaweza ukapitiliza moja kwa moja. Watu wengi wamepitiliza, wameondoka. Ndugu zangu, pamoja na ugonjwa huo wa pressure, iwe ni high blood pressure, iwe ni low blood pressure, bado kuna ugonjwa mwingine mbaya zaidi wa kutisha. Kama huna Yesu, ni lazima utaenda utaupata ugonjwa huo na utakuwa wa kwako milele. Ni wale tu walioitwa kwa jina la Yesu, hao ndio peke yao waliopendelewa, hao ndio peke yao waliobarikiwa, hao ndio peke yao hawatakutwa na ugonjwa mbaya namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ndugu zangu tumewahi kuona kwa macho mtu anakatwa na mapanga na majambazi, anaumizwa, anakatwa shingo lakini hajafa, anakatwa mikono lakini hajafa, anakatwa kiuno lakini hajafa. Tumeona mtu amepata ajali, ameumia, mikono imevunjika mara tatu, mguu umevunjika mara nne, anaenda hospitali, anajisaidia hapo hapo, wanamfunga machuma yanaitwa internet, linafunga machuma hapa, yanaenda mpaka kule chini, hawezi kuinuka, anajisaidia hapo hapo. Ni ugonjwa ambaye ukivunjika kuna mtu akukusaidia, ni madaktari peke yao. Mtu aibu yote inaondoka. Kama ni mwanamke anavua kabisa, anaonyesha paja lake, angalia ninavyoumwa. Ni ugonjwa mbaya, amevunjika, alipata ajali, anateseka. Ndugu yangu, huo nao ni ugonjwa mwepesi sana kulinganisha na ugonjwa ninaokwenda kukwambia leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Asifiwe. Unaweza kuwa unanisikiliza umelala hospitalini. Unaweza kuwa unanifuatilia uko KCMC, uko Bugando, uko Mawenzi, uko hospitali yoyote duniani, unafuatilia somo hili, unasikia lugha ya Kiswahili na una magonjwa mabaya na una magonjwa mazito na yanakutesa sana, na unasema maneno kama haya: Mungu anao upendeleo, mbona wengine ni wazima, lakini mimi kwa nini amenigawia fungu hili? Sio Mungu aliyekugawia fungu hilo, dhambi imekugawia fungu hilo, uovu umekugawia fungu hilo. Kwa jina la Yesu Kristo leo nataka nikwambie, huo ni ugonjwa kidogo ulio nao. Hayo mateso unayopitia leo, miezi mitano, miaka mitano, ni mateso kidogo sana kulinganisha na ugonjwa na kwenda kukuonesha leo. Bwana Yesu asifiwe. Yuko baba mmoja alikuwa anaumwa sana, amelala kitandani, analia, anatweta, ile pumzi ya mwisho, anahema vibaya, anapumua vibaya, anahema namna hii kwa shida. Watu wanasemaje? Watu wanasemaje? Bora afe aende akapumzike. Marehemu, kama ungejua maneno nayoongea ni maneno gani, usingelisema mwache afe akapumzike. Haendi kupumzika, anaenda kwenye ugonjwa mbaya zaidi kuliko ugonjwa aliokuwa anaugua. Asikudanganye mtu. Unasema ameungua na moto, ameteseka kitandani, ngozi yake imeharibiwa, bora afe aende akapumzike. E Mungu wangu, bora ya ugonjwa huo aliokuwa nao kuliko ugonjwa anaokwenda kuupata sasa. Ndugu zangu wapendwa, Mungu hana upendeleo. Ukimpenda atakupenda, ukimkataa atakukataa, ukimwita ataitika, usipomwita anakuacha uende na wewe ukaugue ugonjwa wa milele na milele. Ugonjwa huo kila mwanadamu ambaye hajamkubali Yesu, kila mwanadamu ambaye hampendi Yesu, kila mwanadamu ambaye anakataa wokovu, kila mwanadamu anayesema warokole wamechanganyikiwa, na waona watu wanapita hapo barabarani wanatukodolea macho, wanasema hivi, marokole hayo. Sikiliza niwaambie, sisi sio warokole, sisi tumeitwa kwa jina la Bwana. Sisi ni wateule wa kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tumekwepa ugonjwa mbaya na wa hatari. Ugonjwa huo unaitwa ni mateso yasiyokuwa na mfano, ni maumivu na majuto yasiyokuwa na mfano yanayotendwa jehanamu, huko chini, kuzimu chini. Sema amina. Sema amina. Hii dunia ina kipenyo cha mileage 8,000, ni kama mviringo. Hii dunia unayoiona ni kama mpira. Sasa ukitoka juu ya mpira mpaka chini ya mpira kuna mileage 8,000, ndio umemaliza dunia nzima. Ukitoka hapa ukaenda mileage 4,000, kama kwa Mugabe, unaifahamu nchi ya Mugabe inaitwaje? Nchi ya Mugabe inaitwaje? Wapi? Zimbabwe. Ni mileage 4,000. Hapo ndipo panapoitwa Jehanamu ya moto. Hapo ndipo kunakoitwa kuzimu chini. Yesu alipokufa, alipozikwa, aliwashukia walio chini kuzimu. Ndiyo hapo, ndugu yangu, asikudanganye mtu. Wakati unakufa tu namna hii, unapokata roho namna hii, hapa hapa kuna pazia dogo sana liko kwenye macho yangu na macho yako. Wakati wanasema ndio anaaga sasa, unaona anarusha mguu, Unamwona anashikilia kitanda, unamwona anahangaika. Wanasema roho yake inahangaika. Sio kwamba roho yake inahangaika. Yule mtu mnamwangalia kwa macho yuko hai, lakini macho yake haoni mambo haya ya dunia. Anaiona jehanamu jinsi ilivyo, anaona mateso, anaona maumivu, anaona maumivu yaliyo zaidi ya magonjwa kule jehanamu. Mungu anampa ufunuo, Roho Mtakatifu anamfunulia, anamwambia tazama, ungali bado hujakata roho duniani. Nilipokuambia okoka, ulikataa. Nilipokuambia njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo ya dhambi, mlinikataa. Sasa angalia mahali unapokwenda, angalia mahali unapokwenda. Ndio maana anakataa, anaanza kurusha miguu. Alikuwa anaumwa, sasa anarusha mguu. Alikuwa anaumwa, sasa hivi ananyosha mkono hivi, anakamata ule mchago wa kitanda, anaung'ata, alafu anajisaidia choo kubwa nyingi sana. Kwa nini? Tayari ameshaonyeshwa ugonjwa uliokuwa unaumwa ni kidogo sana. Angalia kule unakokwenda, watu wanavyoteseka. Angalia watu wanavyoumizwa, angalia watu wanavyolia. Akiangalia namna hii, anaanza kukataa sasa, mimi siendi. Ndio ananyosha mguu anasema siendi, sitaki, kinyesi kinatoka chenyewe, mimi siendi. Wakati wa kukataa kutokwenda jehanamu ni sasa hivi, ukiwa mzima, ukiwa na afya, unapolisikia neno, unapolielewa neno, sasa hivi tukatae kusema Yesu, sitaki kwenda kule shimoni, sitaki kwenda kule kwenye magonjwa makali, sitaki nishuke kule, sitaki kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, kanisa la Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Isaya 14, Isaya 14 mstari wa 19. Uko ugonjwa mbaya kuliko magonjwa ulionayo. Uko ugonjwa mzito kuliko ugonjwa ulionao. Uko mgonjwa mbaya kuliko ugonjwa tulionao. Ugonjwa unaokusumbua, ugonjwa unaokutesa. Unaweza kusema ninaumwa sana. Huumwi kama walioko huko chini. Isaya mlango wa 14 mstari wa 19. Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako. Asikudanganye mtu, nisikilize. Unapokufa usifikiri mwisho wangu, mwisho wako ni pale kaburini. Sio kweli. Kaburi linapokea udongo mwenzake. Nyama hii ni udongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho inavaa mwili mwingine. Wakorintho wa kwanza 15:40. Kuna miili ya mbinguni na kuna miili ya duniani na kuna miili ya kuzimu, jehanamu ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako. Sio kwamba mwanadamu anabaki pale kaburini, roho inaondoka. Inaondokaje? Hebu nisikilize kwa makini, hebu nisikilize kwa makini. Wakati sasa yule mtu ananyosha mikono, anapiga kelele, sasa ghafla wanakuja malaika wawili wametoka mbinguni. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa upendeleo wa ajabu sana. Mungu anatuma malaika, wanakuja kumuuliza, wanakuja na kitabu, wanamwambia Neema, tangu umezaliwa mpaka leo umefanya dhambi hizi, umefanya na hivi na hivi, jina lako haliko kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Wale malaika wanaondoka, wazuri, weupe, wa kupendeza, Mikaeli na Gabrieli wanaondoka, wanaenda mbinguni. Hapo hapo amekazana, ananyosha mguu, ananyosha mguu, wanakuja mapepo wengine wawili, hawajavaa nguo, wako uchi, hawajawahi kuoga tangu shetani alipofanya dhambi. Miili yao ni kama magamba ya samaki, wabaya wa kutisha, utafikiri ni mti lililokomaa sana. Wanakuja, si anahangaika, wanakuja wanamkamata kwa nguvu. Wakimkamata kwa nguvu, ndipo kule alikokuwa anakataa kwenda, wanamtupa kwa nguvu. E Mungu, naomba utusaidie.
Ule umbali wa mileage 4000. Naongea na mtu hapo. Wangapi ananisikiliza? Wangapi ananielewa? Sipendi uende hapo kwa jina la Yesu. Wala Yesu hapendi uende hapo kwa jina la Yesu. Nisikilize mpendwa, wale mapepo wakisha kukukamata namna hii, unaitafuta mileage 4000. Sasa wanakutupa, hauna suruali, hauna nguo ya ndani. Uwe ni mwanamke, uwe ni mwanaume, ulizaliwa huna nguo, utarudi huna nguo. Wanakukamata sasa, wanakutupa kutoka hapa unapoachia roho yako, unavingirika, unavingirika kwa kiuno, kwa mgongo, kwa tumbo, alafu unaenda kushuka kule kuzimu. Ni mwamba, ni mwamba, ni jiwe kubwa kule kuzimu. Hakuna miti, hakuna maji, hakuna baraka zozote, ni laana tu. Kwa hiyo unavingirika hivyo, unavingirika huko uchi, unavingirika kwa umbali huo, unaenda kudondoka. Ukidondokea mgongo juu yako, ukidondokea tumbo juu yako, ukidondokea kichwa juu yako. Yesu amemaliza habari yake na wewe ulipokuwa ungali hai. Sasa hivi unapokuwa hai ndipo unapotakiwa kufanya maamuzi. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako kama chipukizi lililochukiza kabisa. Leo tunapendwa na Mungu, anatuita njooni kwangu wote msumbukao. Baada ya kufa unaenda mahali ambapo ni kwa watu waliolaaniwa, watu waliochukiwa na Mungu. Kule hakuna Mungu tena, kule hakuna furaha tena, kule hakuna upendo tena. Sema amina, sema amina. Nani anayenisikia na kunielewa apunge mkono namna hii? Anasema kama vazi la wale waliouawa. Nimekwambia, yani unaenda huko kwenye magonjwa mabaya, mfano wa mtu aliyekatwa panga alafu anaendelea kuishi na donda limekaa. Hayo ndio maisha ya motoni. Watu wa motoni, niwaambie, wanaumwa kuliko mgonjwa yeyote anayeumwa hapa duniani. Yesu alisema maneno haya, wale wasiotaka ni watawale mimi, waleteni mbele zangu, wachinjwe mbele zangu. Nini maana yake? Motoni, kuzimu, jehanamu ya moto, watu maisha yao ni ya kuchinjwa kila wakati. Hebu chukua kisu sasa hivi, chukua panga lililonolewa sana, jaribu mwenyewe kujikata kwenye mguu wako. Sikiliza ule utamu, sikiliza ile mauti inavyouma, sikiliza ule uchungu unavyouma. Sasa ule uchungu ndio wanaoendelea nao ndugu zetu milele na milele. Mfano wa mtu anachinja namna hii. Kule viumbe vilivyoko kule ni shetani na malaika zake, wako mapepo hao viumbe. Ameshika mkuki, ameshika panga linakata huku, na kuambia habari za kweli. Yote yameandikwa hapa naye Biblia inakwambia maneno haya. Upanga unawaka huku na huku kuzimu. Pepo hilo limeshika upanga huku unawaka, una makali na huku kuna makali, alafu wameshika fimbo kama nondo. Naongea habari za kweli. Heri yako unayesikia maneno haya ungali bado hujafa. Heri yako ambaye unafuatilia mahubiri haya, huenda ukapona. Sikiliza nikwambie, kule jehanamu ya moto wenzetu wanaugua zaidi kuliko hivi sisi tunasema tunaugua. Njoo kwa Yesu leo ili akuponye, usiende kwenye lile shimo, usiende kwenye yale mateso. Kazi ya wale malaika waovu mwenye upanga na nondo, kazi yake. Mwingine ana makucha marefu, wako wengi, ana makucha marefu sana, hajawahi kukatwa tangu shetani aliasi mbinguni, ni makali sana. Halafu macho yao ni kama popo, yako Kizima kinazunguka, hilo pepo linazunguka hivi, alafu macho yako ndani, akikuangalia hivi ni makali sana, yana utisho sana. Ukimwangalia tu yule pepo, lile jini lile, unaanza kutetemeka. Kwa hiyo ndugu zetu waliotangulia pasipo Yesu, e Mungu wetu, linakuja ili lenye upanga ukatao kuwili, anamkata, sio siku moja, kila siku. Naongea habari za kweli. Anamkata namna hii mwanadamu, anamkata namna hii, anapolia alafu anacheka. Ha, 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 ha. Ulipokuwa duniani ulikataa kumkubali yule Bwana, hawamsemi Bwana Yesu, ulikataa kumtumikia yule Bwana, ulimkubali Bwana wetu Shetani. Utakuwa na mateso haya milele na milele. Hapa ndiyo kuzimu. E Mungu, wakati anaongea na wewe, amechukua fimbo ile yenye moto, imechoma ndani ya moto, anakupiga tena mgongoni. Wakati kwenye kidonda kiko tayari, anaongeza kingine tena, pigo juu ya pigo. Kuzimu wana machozi yasiyo na mwisho. Kuzimu wanalia, hawana mtu wa kuwatoa. Yule mwingine, lile pepo lingine linakuja, linakwambia namna hii, linakwambia ndiyo ulijifanya unampinga huyo Yesu, yeye ndiyo mwokozi wa ulimwengu, ukamkubali shetani. Linakuja na yale makucha marefu yanakata kama wembe mpya, na yenyewe anakukwarua mwilini kuanzia kichwani mpaka miguuni, anakukwarua, afu linacheka ha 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 ha. Ndiyo maisha ya ndugu zetu kuzimu, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mizoga iliyokanyagwa chini ya miguu. Ndugu zangu, kule kuzimu, kuzimu ipo, kuzimu ipo. Yesu alitupa mfano wa Lazaro na yule tajiri, akasema alipokuwa kuzimu akalia, akasema, e Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha kidole chake kwenye maji, aje uburudishe ulimi wangu. Kuzimu kuna ugonjwa uliopitiliza. Kuzimu watu wana maumivu yaliyopitiliza, hakuna maji ya kunywa kuzimu, hakuna ugali kuzimu, hakuna chakula kuzimu. Wana njaa tangu siku walipoenda, hawajawahi kuona ugali, hawajawahi kuona ndizi, hawajawahi kuona chakula. Oh, watu walioko kule wako kama vile ndafu. Mnafahamu ndafu? Ndafu ni mbuzi ambaye amechukuliwa ngozi hivyo hivyo alivyo, na kichwa chake na mapembe yake, wanamtia ndani ya pipa la mafuta, alafu anachemka, alafu anaruhusiwa, anawiva mzima mzima. Kwa hiyo ukimwangalia unaona kile ni kichwa, lakini pale ile ilikuwa ni macho, ile ni miguu. Ile. Ndivyo ndugu zetu walioko kuzimu, wako kuzimu. Huwezi kumtambua sura yake, huwezi kumwelewa sura yake. Kama ni mama yako, huwezi kumwelewa kwamba ni mama yako. Siku moja Moses Flora alikuwa anamwombea mama yake, mama okoka, ndiyo nitaokoka, mama okoka, ndiyo nitaokoka. Kumbe mama anavuta ugoro tu. Siku amekufa, mtumishi wa Mungu Moses Flora akapiga magoti akaomba, akamwambia Mungu, umesema ombeni nanyi mtapewa, nionyeshe mamangu yuko wapi. Pale pale ghafla akaonyeshwa kama pipa hili likazibuka. Wow! Lilipozibuka namna hii, ndani yake kuna maji kama mfano wa maji meusi, sijui mekundu, sijui kama rangi ya karabai, mimi sijui. Akatokea mama yake ndani ya lile pipa. Hakumtambua kwamba ni mama yake. Huyaoni macho, huoni mikono, huoni kichwa, unaliona ni mtu linatoka tu hapo, halina sura, kitu hivi. Anamwambia mama, si nilikuhubiria Injili nikakwambia uache dhambi, kitu gani kimekuleta hapa? Akamwambia mwanangu, ni ugoro tu umenileta hapa. Alipoongea maneno hayo, akazama ndani ya kile kituo chake, akaenda chini. Ndugu yangu, uko ugonjwa mkubwa zaidi kuliko ugonjwa unaumwa leo.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kule kuzimu, oh, wanawake kule wako wengi sana, wanatia huruma sana, wako wengi sana, na mateso yanapokuwa yameongezeka sana, wanalia sana wanawake na wanaume. Leo sasa hivi unaona mwanaume ana nguvu, akishafika kule hana nguvu tena. Hizi nguvu zote zinaondoka. Hizi nguvu ni kwa sababu tuko na neema ya Yesu. Ukishafika kule nguvu zote zinaondoka. Wanapewa nguvu wale mapepo, wale maroho, yale majitu ndio yanakuwa na nguvu juu yako ya kukutesa, ya kukuumiza, ya kukuharasi, ya kukukejeli. Milele na milele utateseka mahali hapo. Sasa pamoja na ngozi hiyo mbaya iliyoharibiwa, pamoja na sura mbaya hiyo iliyoharibiwa, wale watu wanalia na kusaga meno. Jamani, naongea habari za kweli, ni Biblia imezungumza, nakwambia iliyo kweli. Naongea na wewe hivi, kuna wenzetu wanakufa. Uongo kweli? Naongea mimi na wewe hivi, kuna watu walishakufa jana na mwaka juzi. Kama walikuwa watenda dhambi, wameenda wapi? Wapo huko, wako kwenye ugonjwa uliopita magonjwa yote. Sasa nisikilize mpendwa, nataka leo kama umeamua kula nyama ya nguruwe, kula nyama nguruwe. Kama umeamua sitaki kula nyama nguruwe, usile kabisa, uache kabisa. Chagueni vileo mtakayemtumikia. Mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana. Wangapi wanasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Sasa nisikilize, nyama imeungua, lakini ulimi ndani unakuwa bado upo. Kwa hiyo wale ndugu zetu wanasaga ndimi zao kwa sababu ya uchungu wa maumivu, kwa sababu ya maumivu makali, wanasaga ndimi zao. Wanaposaga ndimi zao namna hiyo, wanajaribu kujibembelezea. Si unaona ukiumwa unajaribu kutafuta sababu. Yaani upunguze ukali wa ugonjwa. Ndivyo wanavyolia kuzimu. Huyo anaunguruma hapa, huyo anaunguruma pale, kama vile ng'ombe unayemchinja anavyounguruma. Ndivyo wanavyolia kuzimu. Baadaye anajaribu kutoa ulimi, maana ulimi si bado, anauvuta ulimi, maana kule kwenye mashimo ya macho mle kuna chozi limedondoka kidogo. Kwa hiyo anauvuta ulimi, ana kiu na maumivu, anauvuta ulimi, anavuta mpaka kwenye jicho pale, analamba kale kadogo kale kamchozi kale ndio kidogo. Mungu, oh, naongea naogopa sana, naongea naogopa sana, naongea moyo wangu naogopa sana. Nina watoto nimezaa, nina dada zangu, nina kaka zangu, nina wazazi wangu. Naogopa, naogopa wewe uende kwenye ugonjwa huo mbaya wa kuzimu. Inaogofya, inatisha, inaliza. Hakuna wa kuwahurumia tena, hakuna mlango wa kutoka tena. Ukishaingia pale kuzimu milele, huwezi kurudi. Mlango ni mmoja tu wa kwenda. Unapoenda lango linafunguliwa, unaenda. Kurudi hamna mlango wa kurudi, ni mbali sana ulikoingilia. Utarudije sasa? Utarudije sasa? Huwezi kurudi tena. Ndugu zangu, ndugu zetu waliokufa, usifikiri wako na raha, usifikiri wako na raha. Mimi nawashangaa watu wanasema tuna misa za kuombea wafu waliokufa. Wafu waliokufa wameshapotea, hawako tena, wako motoni, wanateswa, hawana ishara tena ya mambo ya duniani, ila wao wako kwenye mateso. Ndugu yangu, kama kuna kazi hapa duniani, hakuna kazi. Kazi iko kule, kuhenyeshwa, kuumizwa. Wangapi tumewaona wanyama mwitu? Simba anamla simba mwenzake. Tumeona mbwa mwitu anamla mbwa mwitu mwenzake. Umeona fisi akiwa na Damu mdomoni ya mnyama, fisi mwenzake anakuja na mdarua fisi mwenzake. Ndivyo kulivyo kuzimu. Kuzimu kule hakufai, kunatisha, ni kularuana. Leo hapa tuna upendo kwa sababu kuna Yesu, kuna neema, kuna furaha, kuna upendo. Kule hakuna huyo Yesu, hayupo. Yuko Ibilisi, Shetani, anaitwa muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumaliza ujumbe wangu. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka kuendelea mbele. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka kuendelea mbele. Anasema hana uzuri hata tumtazame, hata tumtamani. Alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu, alichubuliwa kwa sababu ya uovu wetu. Naomba nirudi nyuma kidogo. Naomba nirudi nyuma kidogo. Wangapi mnanisikiliza? Wangapi yanaelea? Wangapi wameanza kuogopa? Wanaanza kuogopa wasiende kwenye hayo magonjwa. Sijakwambia jambo moja. Kule kuzimu hao mapepo wana uwezo kutumia vile viwembe nimekwambia vya kucha. Wanawachuna watu ngozi. Ngozi inachunwa, inachunwa ngozi inawekwa pale. Kumbuka kule mauti imezuiwa, hakuna kufa tena, hautakufa tena, kufa kuko duniani. Kwa hiyo wale mapepo wanawachuna watu ngozi ili aendelee kuungua vizuri. Bado kuna funza, wengi tunavifahamu choo zetu za kijijini ambazo ni choo shimo tu, unaona kinyesi kule chini, kuna funza fulani wanapita wananukia. Wale funza ni kielelezo kutuambia motoni kuna funza, wako ndani ya moto hawaungui. Wakati unaungua na moto, bado funza anakuja anaingia mgongoni. Hebu fikirie, hebu fikirie. Kiroboto tu akikujia hapa, utaki unamtoa, si ndio? Chawa akiwa kichwani unamtoa haraka. Mbu akikukalia tu kwenye mwili unamtoa haraka. Sisimizi akija tu unamtoa haraka. Kwa nini? Mwili wako hautaki shida. Sasa kuzimu, Mungu wangu, funza anakuja anaingia anatoboa, akishatoboa anasafiri ndani ya mwili wako, anaenda anaenda. Ile kule nyuma hakufungwi, alipopita hapafungwi, moto unapita. Kwa hiyo kuzimu, ndugu zetu wana mashimo mashimo. Shimo limepita kwenye jicho, limetobokea huku, limepita kwenye koo, limetobokea huku. Hawana sura, hawana sura. Ndiyo maana Isaya 53, ndiyo maana Biblia inasema hana uzuri hata tumtamani, alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu, alichubuliwa kwa sababu ya dhambi zetu. Tulimdhania ya kwamba amepigwa na kuteswa kwa sababu ya makosa yake, bali aliyachukua mateso, magonjwa, shida, maumivu, magonjwa ya kutisha katika mwili wake. Sema amina. Sema amina. Maana yake nini maneno haya? Maana yake vile mlivyokuwa mnamuona Yesu, alivyokuwa Pilato alisema mpigeni viboko 40 kasoro kimoja. Walivyokuwa wanampiga vile viboko, vile viboko vilikuwa 12. Kila kiboko kimoja kilikuwa na matawi yake, kilikuwa na matawi yake kama mkia wa ng'ombe. Ule mkia wa ng'ombe mwishoni kwake kulikuwa na ndoana kali namna hii ya chuma. Kwa hiyo inakata huku, inakata huku. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anachapa ule mjeledi mmoja namna hii, unaenda kwa sababu ni ndoana, ulikuwa unaenda unashika ile ngozi ya Yesu, maana alivuliwa nguo. Kwa hiyo ikishika ngozi hivi, wanarusha kabisa, wanasubiri inanata tap. Ikishanata namna hii, alafu wanavuta shwa, damu zinaruka shwa. Huyo anapiga hivi. Alipotoka pale, Yesu alikuwa anatetemeka, mwili mzima ulikuwa unawaka damu, unatoka damu kichwani, miguuni, tumboni. Hana uzuri hata tumtamani. Ile picha aliyofanyiwa Yesu ni picha halisi ya ndugu zetu Walioko motoni ndivyo wanavyotendewa. Hawana mtu wa kuhurumiwa awahurumie, wako kule wana maumivu ya namna hii. Kwa hiyo Yesu alitubebea mimi na wewe hayo maumivu pale Kalvari. Ni pendo la namna gani? Usifikiri alikufa tu, alikufa, alibeba uchungu wa mateso na maumivu yaliyoko huko chini kuzimu. Ndiyo maana leo hii anatuonyesha kielelezo. Tunapokuja kwenye maombi tukiomba, Baba, naomba uniponye mgongo, nimevunjika mguu, naomba uniponye. Tukija sasa hivi, Baba nina kisukari, Baba nina presha, Baba nina virusi vya ukimwi, anakwambia nakuponya, na tunaona watu wanapona. Kwa nini anafanya hivi? Anatupa kielelezo kwamba mimi ndiye peke yake ninayeweza kukuponya magonjwa haya ya mwilini yaliyoko sasa na magonjwa yaliyoko jehanamu ya moto. Nimekuja hapa nikwambie maneno haya. Mlango bado kwako haujafungwa, bado haujafa, na kufa kupo, ni lazima utakufa tu. Kama huna Yesu ni lazima utakufa. Mimi siku yangu ya kufa ikifika, mimi sifi, mimi nitalala. Warokole waliokoka, tunapokufa tunalala tu, unapumzika tu namna hii, roho inaondoka, inakutana na malaika wawili, wanakupokea, wanakupandisha kwenye farasi, mnaenda zenu mbinguni, unaenda kumuona Yesu. Hao ndio watu walioitwa, waliomkubali Yesu, waliookoka, wanavyoondoka. Tunaondoka kwa heshima. Mfano wa Elia alipokuwa anaondoka, aliondoka na farasi wa moto. Ndivyo ilivyo sisi tuliookoka, sisi tuliomwamini Yesu, tunachukuliwa na farasi na gari la moto. Wale farasi wawili wanavuta gari la dhahabu linawaka moto. Hao ndio wanatupeleka mbinguni, tunaenda kwa Baba. Mbingu zipo, mbingu zipo, mbingu zipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zipo na zinatusubiri, hazijajaa bado. Bwana Yesu asifiwe. Hazijajaa bado. Mbingu zipo zinamsubiri mtu mmoja leo Kalela aseme, Yesu, mimi sitaki kwenda kwenye ugonjwa wa kuzimu, sitaki kwenda motoni. Mimi binafsi sitaki kwenda motoni. Huyu dada alikuwa naomba hapa. Wakati naomba nilikuwa nimepiga magoti hapa. Nimelia sana. Nimelia sana kwa ajili ya watoto wangu. Nimelia sana kwa ajili yako. Nikasema, Mungu, hii safari ya kilomita 3000 nimekuja hapa. Alafu hawachi waende huko shimoni. Waende huko kuzimu kweli. Nimelia sana nikasema, Bwana, jipatie watu hapa. Jipatie watu hapa. Ni nani huyo anasema mchungaji, mimi ni mmoja wapo. Mimi nataka kwenda Bwana. Mimi nataka niende mbinguni Bwana. Wangapi anasema baba mchungaji, yaani mimi nataka niende Bwana. Nyumbani kwa baba yangu kuna makao mengi sana. Ndugu zangu, yanakusubiri makao, twende nyumbani mbinguni. Iko raha imeandaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tutajifunza katika wiki hii. Iko mbingu imefunguka kwa ajili ya watakatifu. Kila anayesema mimi nakupenda Yesu, mimi nakutaka Yesu, nataka ukae ndani yangu, sitaki dhambi tena. Dhambi ndiyo iliyokufanya uteseke msalabani, mimi hiyo dhambi siitaki tena. Unapozungumza maneno haya, anasema karibu mwanangu, anakwambia karibu mwanangu, unaitwa mwana wa Mungu. Ni raha iliyoje uitwe mwana wa Mungu, uitwe mwana wa mfalme. Jamani, Yesu ni mzuri. Yesu ni mfalme wa dunia yote. Leo eti unaitwa mwana wa Mungu aliye juu. Hiyo si heshima kubwa sana? Wangapi hapa wameokoka wanasema mimi ni mwana wa Mungu? Piga makofi na kigelegele pale. Ni pendo la namna gani hili? Ni pendo la jinsi gani hili? Mimi naitwa mwana wa Mungu, mtu ambaye sikufaa kitu, leo ameniokoa, naitwa mwana wa Mungu. Wenzetu wanaenda kwenye magonjwa Milele na milele. Ndiyo maana leo anatuonyesha kielelezo. Tutaomba hapa, watu watapona. Lakini kwa nini anatuonyesha kielelezo? Kwamba si tu kwamba nataka mpone magonjwa ya miili yenu, nataka mponye pia ugonjwa mkubwa unaoisubiri dunia iende huko. Kuna mamilioni ya watu wako huko. Kuna mamilioni ya watu wako huko. Wewe unacheza na wokovu. Wewe unacheza na wokovu. Na natanata kwa Yesu. Ujui kuna magonjwa makali namna hiyo. Rafiki yangu, usicheze na wokovu tena. Mpendwa, usicheze wokovu tena. Upokee wokovu kwa kutetemeka, ukijua kwamba kuna magonjwa, kuna mateso zaidi ya magonjwa unayofahamu. Inaitwa jehanamu ya moto, yanaitwa mateso ya watu waliolaaniwa kuzimu. Mimi sitaki niitwe aliyelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka mwaka 1995, ilikuwa tarehe 27 Jumatatu, niliokoka, nikapokea nguvu za Mungu, nikabatizwa. Sijawahi kurudi mpaka leo. Yesu ndani yangu na mimi ndani yake. Ninaishi na Yesu, sijawahi kurudi nyuma. Nampenda huyu Yesu milele na milele. Naomba usirudi nyuma. Naomba usirudi nyuma. Mshike mkono jirani yako, mwambie usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Usirudi nyuma. Sikiliza nikwambie, nyamaza kidogo. Kuna jambo linakurudisha nyuma. Roho Mtakatifu analifunua. Kuna jambo linakurudisha nyuma. Roho Mtakatifu analifunua. Mimi sikutaka kufundisha ujumbe huu. Nilipokuwa naomba jioni hii, nikaambiwa kuna watu hapa wanajaribu kurudi nyuma kwa sababu ameomba hajajibiwa maombi yake. Anamlaumu mchungaji kama vile mchungaji ndiye anayetoa baraka. Kumbe Yesu ndiye anayetoa baraka. Anasema anaanza kurudi nyuma. Polepole anaanza kurudi nyuma. Hataki kuja kuimba kwaya, hataki kuja kanisani, anaanza kurudi nyuma. Hataki kutoa zaka, hataki kutoa sadaka, kazi za kanisa, pole pole anaanza kurudi nyuma. Upo ugonjwa na kusubiri, iko jehanamu na kusubiri, uko moto na kusubiri. Geuka leo, njoo kwa Yesu. Geuka leo, mwambie Yesu, mwambie Yesu, nimejifunza, nimeelewa. Sitaki niende kwenye moto, sitaki niende nikateswe, sitaki niende nikaumizwe, sitaki niende. Na wewe umekuja mara ya kwanza leo katika ibada ya leo, nisikilize nikwambie, moto upo. Marais wanaenda, mawaziri wanaenda, wabunge wanaenda, wachungaji wengi wapo huko. Wachungaji selo yao ni mbaya kuliko wengine wote. Napenda nikwambie, ajuae kutenda mema alafu asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Unajua hii nafanya ni dhambi. Napiga madili, nasema watu wajae kanisani kwangu ili nipate fedha. Sio upate roho ziende mbinguni. Unataka upate pesa, watu wawe wengi, upate pesa, uwe tajiri. Ukifa unashuka huku kuzimu, unashuka huku kuzimu. Wako mitume na manabii, nakwambia habari za kweli, kuzimu. Wako wainjilisti, wako walimu, wako wanahesabu fedha. Anaungua ndani ya moto, ngozi yake haieleweki, lakini ameshika Biblia, ameshika na fedha, anahesabu namna hii. Ukimuuliza anakuambia ndio, nilikuwa namhubiri Yesu, nahubiri Injili, nashika Biblia, lakini ndani yake nilikuwa natafuta fedha. Naongea na wewe mhubiri ambao unazunguka mitaani, unaenda masokoni. Ni kazi Mungu alisema tuzunguke twende huko, lakini lengo lako sio hilo. Unasema naenda kuhubiri mitaani na masokoni, nataka wanipe sadaka. Umeigeuza kazi ya Mungu kuwa ni mradi wa kutafutia pesa. Utaenda huku shimoni, ukienda huko kuzimu, kifungo chako ni kikali zaidi, jela yako ni kali zaidi. Maumivu ya mitume na manabii ni makali zaidi jehanamu ya moto. Mimi sikuogopi, nakwambia iliyo kweli. Kama ni mtume, mtume ni mtume, ametumwa na Yesu, anafanya yale aliyomtuma Yesu. Ni lazima afanye yote aliyomtuma Yesu.
Usiyemjua mtume ni mtumishi wa Mungu, anatuma mahali, anafungua kazi kwa shida, kwa maumivu, na kazi inasimama na watu wanaokoka, na yeye yupo anavumiliana nao, anaenda nao, anawajenga katika umasikini wote, katika hali zote. Huyo ndio mtume, ndio huyu baba. Huyu ni mtume, ametumwa hapa afanye kazi ya Mungu hapa. Tunao mitume leo ambao wamejazana mijini, wanapiga kelele, njoni kwangu, njoni kwangu, ukija kwangu hutatoka masikini, utakuwa tajiri. Kumbe ni mafilimason, kumbe wamechukua pesa kwa shetani, wanaidanganya dunia. Hao wakienda huku chini, wanaenda kuugua ugonjwa usioponyeka, wanaenda kuteseka milele na milele, milele na milele, milele na milele. Ulitaka kurudi nyuma, umwache Yesu. Amka sasa, usirudi nyuma. Ulitaka, unasema mimi nimekuja hapa kwa huyu mchungaji Isaya Mayai, nimeambiwa kuna mgeni, nataka aniombee, atakuwa na upako wa kuombea watu wafunguliwe. Mimi nina upako wa kuombea watu waende mbinguni. Hayo mengine unazidishiwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuombea leo, unakuwa mzima. Kesho ukifa unaenda kuumwa zaidi ya ugonjwa ulio nao. Lipi bora basi? Bora leo useme Yesu, nipe uzima ule udumuo kwanza. Come on. Nipe uzima ule wa milele na milele kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nyumbani kwa baba yangu yako makao mengi sana. Kama yasingalikuwepo, ningaliwaambia, mbingu zinatusubiri, twende tukakae na Yesu. Raha isiyo kifani, raha ya milele na milele inatusubiri, twende tukapumzike. Ukitaka leo hiyo raha utaipata, utaipata. Wangapi wanaitaka hiyo raha? Wangapi wanaitaka hiyo raha? Wangapi wanaitaka hiyo raha? Simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo. Wangapi wanasema mchungaji, namshukuru Yesu amenifundisha jambo gumu, jambo ambalo nilikuwa silifahamu. Nilikuwa nacheza cheza na wokovu, nilikuwa na danadana na wokovu, sikujua kumbe nimetengwa niende kwenye raha, nisiende kwenye ugonjwa mbaya. Ndugu yangu unayenisikiliza, Isaya Kapagi TV, nakuomba mpendwa wangu, simama na Yesu, kaa na Yesu, mng'ang'anie Yesu, mfuate Yesu, nenda naye. Anapokuambia twende, twende naye, maana siku zimeisha. Watu wengi wanatupwa, wanaenda huko kuzimu. Chagueni leo mtakayemtumikia. Mwanangu fundi.